Kicheko na furaha na nderemo na vifijo lazima uonekane. Uhalisia wa kuwa na fedha mfukoni bila kuisha lazima uonekane. Mwambie Mungu asante Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakusujudia kwa ajili ya mambo haya makubwa mazuri ambayo umezidi kuyafunua kila itwapo leo. Asante kwa kuwa unazidi kutupeleka juu. Jina lako libarikiwe Baba kwa rehema ambayo umekuja juu ya nchi. Hakuna aliyejua tutafika mahali hapa, lakini tumefika kwa utukufu wako na kwa uwezo wako na kwa nguvu zako na kwa uongozi wako mwenyewe. Jina lako libarikiwe kwa ajili ya kila mmoja ambaye amehudhuria katika ibada hii na hata yule atakayesikia katika audio. Baba, utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe kwa uwepo wako katikati yetu. Asante kwa ajili ya wote waliofika na walioko mahali hapa wanaozidi kuja. Tunakushangilia asubuhi ya leo kwa ajili ya hayo yote ambayo umezidi kututendea kwa damu yako. Imekuwa kubwa kabisa hiyo. Nataka sasa tumshukuru Mungu kwamba hatimaye ule mduara wa anguko haupo tena, mduara wa kushindwa haupo tena, mduara wa magonjwa kujirudia kwako haupo tena, mduara wa wewe kuonewa kila dakika haupo tena, ila kuna mduara wa wewe kila unachofanya basi lazima kifanikiwe. Familia yako lazima iende juu, haitasambaratika tena. Agano lako halitasambaratika tena. Mwambie Mungu, ninakushukuru kwamba sasa yale niliyoyasikia yakitamkwa miaka mingi nayaona yakitokea kwangu. Yale mazuri uliyoyasikia yakitamkwa, mwambie Mungu sana. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuhimidi na kusujudia. Mungu mzuri unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Nakupenda kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo yametokea sasa. Baba, nakushukuru na kutukuza kwa ajili ya kufika katika kituo hiki cha thamani ya neno lako. Baba, nakubariki na kutukuza na kuhimidi kwa kuwa yale yote uliyotabiri wewe mwenyewe sasa yamefika, na wewe mwenyewe uko juu ya nchi ukihakikisha kwamba kila mmoja anayefuatana wewe anapokea vitu vizuri, hafikiwi na mabaya, bali anafikiwa na mema na mazuri peke yake. Asubuhi ya leo tunakutukuza, tunakubariki kwa ajili ya kila mmoja ambaye amekwisha fika mahali hapa na yule ambaye anatarajia kufika mahali hapa kwa ajili ya kupokea thamani hii ya ajabu. Baba, tuseme nini kama sio kutukuza? Bila wewe tulikuwa hatuwezi. Asubuhi ya leo tunakushangilia, maana agano anguko halitatokea tena kwa wote wanaofuatana wewe kwa damu yako. Imekuwa hiyo. Kwa nataka sasa tuinue sauti kwa pamoja ya kumshukuru Mungu kwamba ushindi wa anguko kila majira hautakuwepo tena, na zile sumu na kiti cha anguko hutakiona tena, bali utaona kiti cha Mungu Baba peke yake katika maisha yako. Sema: Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya asubuhi ya ajabu ambayo umeitenda na kuifanya na kuifunua wewe mwenyewe. Tunalibariki jina lako kwa kuwa anguko lililokuwa likitokea kila kizazi hatutaliona tena. Anguko lililokuwa likitokea kila majira hatutaliona tena. Anguko lililokuwa likitokea kwa mitume, kwa manabii, kwa wachungaji, kwa wainjilisti, kwa walimu hatutaliona tena. Anguko lililokuwa likitokea kwa watakatifu watendao kwa haki hatutaliona tena. Kuishia njiani hatutakuona tena. Ule ushindi wa anguko na sumu zake na kiti chake hatutayaona hayo tena. Sura ya anguko hatutaiona tena kwa watakatifu na ndani ya kanisa. Uzao wa anguko na damu yake hatutauona tena ndani ya kanisa. Ule utendaji wa anguko na majibu ya anguko na madhabahu ya anguko na saa ya anguko haitatokea tena ndani yetu. Leo hii hata macho ya anguko na magonjwa yanayotokana na anguko, vilio vinavyotokana na anguko Yalikuwa hayawezekani kabisa kutoka ni mpaka tulipofika mahali hapa. Nitakufikisha katika mistari, nitakupitisha kwenye mistari mbalimbali. Sawa? Mungu akupe kuvumilia. Sawa sawa. Mwambie Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya neno linalokuja, niwezeshe kukuelewa. Baba, kwa damu yako nakutukuza na kubariki na kuinua siku ya leo kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya saa hii ya ajabu ya neno. Jina lako litukuzwe, utanipa kujua haya ambayo umeyakusudia tuyajue wote. Jina lako libarikiwe na kutukuzwa kwa ajili ya kichwa la kanisa ambayo yuko mahali hapa, kwa ajili ya kuhani na mtakatifu ambaye yuko mahali hapa, utamfundisha mwenyewe. Baba, utukuzwe na kubarikiwa. Ni wewe utakayenielekeza, ni wewe utakayemhamisha kituo cha ufahamu kutokana na mduara wa kukuumba. Asubuhi ya leo tunakushangilia kwa ajili ya neno hili la ajabu, kwa damu yako limekuwa hiyo. Naomba uketi. Naomba uketi. Tunaanza na Wafalme wa Kwanza 17 na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea lakini hayataendelea tena kwa sababu sasa mduara uliopo ni wa Mungu Baba. Mduara wa mabaya haupo tena. Naanzia, nisikilize kwa upendo, nitafundisha kwa upendo. Wafalme wa Kwanza 17 naanzia 9 mpaka 14. Wafalme wa Kwanza 17, yani nazungumzia mambo ambayo yalikuwa hayawezi kutoka mpaka tulipofika kwenye mduara wa Mungu Baba. Mambo au maagano ambayo waovu walikuwa wametengeneza na yasingetoka bila kufika kwenye kituo mduara Mungu Baba juu ya nchi. Kwanza nimesema Wafalme wa Kwanza 10 na ngapi? 7 9 mpaka 14. Nasoma: ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Huyu ni Mungu anaongea na nani? Na Eliya Mtishbi. Sawa? Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate, ila konzi ya unga katika pipa na katika mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, nenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala lile chupa la mafuta halitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi sikia sasa. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala lile chupa la mafuta halikuisha, sawa sana neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha Eliya. 17. Ikawa baada ya hayo, mwana wake yule mwanamke, bibi wa nyumba ile, akaugua ugonjwa wake ukazidi, hata akawa hata hana pumzi tena. Mstari wa ngapi huo? 17. Hapa ndio kuna point. Sasa huko nyuma tumekuwa tukisoma habari za kumpa kwanza nabii Kwamba kitabu hiki waganga wanacho, sawa, wanajimu wanacho, wachawi wanacho. Sasa kumbuka, ni Mungu aliyemwambia Eliya Mtishbi aende kwa nani? Kwa mwanamke wa Sarepta. Kwa hiyo kuna mahali ambapo kulikuwa na maagano ambayo wanajimu wameyaweka na hakuna ambaye angeyavunja mpaka tumefika hapa. Yaani unatoa kwa nia njema kwa nabii, kwa kuhani, halafu linatokea agano la mwovu, anasema kila aliyempa huyu mwanaye afanyeje? Afe. Na kwa kuwa wanajimu walikuwa juu, ilikuwa inatokea mpaka tulipofika hapa, hilo agano leo limevunjika moja kwa moja. Kwa hiyo hakuna tena atakayeomba kinyume na wanaotoa. Nasema hakuna tena atakayeomba kinyume na wanaotoa. Hakuna. Lakini ilikuwa haiwezekani kuvunja hilo agano la waovu mpaka mduara wa Mungu Baba ufanyeje? Uunge tena akiwa juu ya nchi, kwa sababu wanaotoa pia nao wako wapi? Juu ya nchi. Kwa hiyo nataka uone thamani ya mahali hapa tulipofika na ufurahi kwamba sasa kila mahali ambapo kitabu kilikuwa kinatumika kinyume haiwezekani tena. Yaani kwa mganga yote atakayekwenda kwake ana Biblia. Ni sawa sio sawa? Lakini yeye anaitumia kinyume. Umesikia hiyo? Kwa hiyo leo agano hili sio tu limevunjwa, limeanuliwa. Uitike vizuri, ni furaha kubwa. Kwa hiyo wale wote waliokuwa wakiomba kinyume na wakatisha tamaa kabisa, waache watafute kazi nyingine. Haiwezekani tena kutumia kitabu hiki au kutumia neno la Mungu ukamlani mwingine, haiwezekani tena. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwamba mduara wake umeunga na neno lake nalo halitumiki tena vibaya, bali litatumika kwa mambo mazuri peke yake. Namshukuru Mungu sana kwa kuwa ametufikisha mahali patamu. Manake sasa kuna mistari ambayo hata kusoma ilikuwa haisomwi kwa sababu ya mambo hayo. Atukuzwe Mungu aliyetutoa huko chini mpaka ametupeleka kabisa mahali Mungu Baba alipo. Sema imekuwa kubwa kubwa kabisa. Jambo lingine iko katika Wafalme wa Pili mlango wa 4 1 na kuendelea, utalikuta hapo. Nalo hilo leo kwa kuwa mduara wa Mungu Baba umeunga, nalo linavunjika.